Yes bwana, big shout out sana kwa Edo fundi pikipiki kutoka mitaa NBC pale Sumbawanga, amenifikisha katika wilaya ya Kyela kuja kuonesha mazingira ya utalii. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuwa ni sehemu ya utalii ndani ya Kyela ni madaraja aina kiteputepu, ambayo haya madaraja ni madaraja ambayo watu wengi wanakuja kufanyia shooting, kwa maana waigizaji, lakini ndugu zangu ambao wanaimbaimba na nini, wasanii wanafika hapa kufanya shooting za video. Kwa hiyo na mimi nimeona nifike hapa ili kuwaonesha Watanzania ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya madaraja ni madaraja ambayo yamejumuishwa, yani kwa maana yametengenezwa kwa matilio ya wavu, lakini pia waya, bila kusahau mbao. Kwa hiyo tumezoea madaraja yanakuwa na zege, simenti, nondo, nini. Hili daraja bwana halipo hivyo. Na yote haya ni kwa sababu ya utamaduni wa ndani ya maeneo haya. Kwa hivyo basi Kiteputepu tuko hapa leo, nataka nikuoneshe ni jinsi gani matumizi yake yakoje. Tumeona watu wengi wakifika hapa na pikipiki wanasukuma, lakini kuna wengine wakifika na baiskeli wanasukuma. Hauruhusiwi kupita na baiskeli ukiwa umepanda ama pikipiki. Yote haya ni kwa nini? Nataka nikutane na mwenyeji ambaye yuko maeneo haya hapa nielekeze ni kwa nini wanafanya hivi. Lakini kitu kingine ni kwamba hii sehemu ni moja wapo ya utalii. Tumeona pia kuna madaraja mbalimbali ambayo yamezinduliwa ndani ya nchi yetu, daraja la Magufuli pale Mwanza, lakini kuna daraja la Kigamboni pale Dar es Salaam, lakini pia madaraja mengi sana yanakuwa ni sehemu ya utalii. Kwa hivyo basi mimi nadhani vitu kama hivi vikiendelea kudumishwa na kutengenezwa ndani ya nchi yetu, tutaendelea kupata wageni wengi sana na kuhakikisha tuna support kikubwa zaidi utalii nchini Tanzania. Niko Kyela, sehemu ambayo pia unapatikana mpunga ama mchele mtamu sana. Hatari sana. Makakao ndo mahali pake. Mimi naitwa DJ Mwasa, hii inaitwa Ushuani Media. Endelea kulike, comment, kusubscribe kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale, lakini bila kusahau TikTok, Instagram, Facebook tunapatikana kama Ushuani Media. Sasa nataka nikutane na wenyeji wa hapa pia wanielekeze vitu ambavyo vinapatikana hapa, maajabu yake na ni kitu gani ambacho ni cha tofauti na madaraja mengine ambayo tunayafahamu sisi. Nimekutana na wenyeji, tuko bado katika daraja aina ya Kiteputepu ambapo tuko hapa, nataka tupige story na brother hapa ama nipige story na wenyeji wa hapa. Kikubwa zaidi nataka tufahamu tabia za daraja, service zake na vitu vingine ambavyo sisi hatuvifahamu, tupate angalau maelekezo kwa udogo sana kuhusiana na daraja hili aina ya Kiteputepu ambalo linapatikana katika wilaya ya Kyela hapa, ambayo inatenganisha Ibungu na Ndandalo. Yes. Kwa hiyo niko na brother hapa, yeye atanielekeza. Bwana, mambo vipi kaka?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Wakati natoka huko alinielekeza kuna mtu anaitwa Tembo.
Mimi ndo Tembo.
Wewe ndo Tembo mwenyewe.
Yes.
Hebu tuanzie Tembo. Tembo na Harmonize pia anajiita Tembo brother. Limetokana na nini Tembo? Maana shangaa ni mdogo wake Harmonize hatujui.
Harmonize ni mtoto mdogo sana kwangu, mimi ni mtu mkubwa. Na maana Tembo labda Harmonize labda kaja kaiga kwetu Tembo. Mimi ni mtu wa Songea.
Wewe ni mtu wa Songea. Tembo ni jina lako la ndani ya familia ukoo, au ni jina la ambalo pengine la kazi, au ni jina ambalo wamekubatiza washikaji na ndugu kitaa?
Nikiwa Songea ni jina la nyumbani, nikiwa huku ni jina la kazi ambayo linafahamika kitaa. Ila nikirudi Songea ni jina la nyumbani ambayo ni halisi kabisa nyumbani kwetu.
Ni wakina Tembo.
Wakina Tembo ndio.
Okay. Katika wilaya ya Kyela umefika mwaka gani?
Nimefika 98.
Brother 98.
Ndio.
Hongera sana. Kwa maana hiyo wewe maeneo haya ni mwenyeji mzuri tu.
Naifahamu hadi lugha huko yote naipiga.
Ila wewe kabila lako?
Ni Mngoni.
Mngoni. Kwa Kingoni unapiga, Kinyakyusa unapiga.
Kingoni kimepotea kidogo. Kwa sababu ni muda mrefu nimekaa na Wanyakyusa.
98 parefu.
Ndio.
Nice.
Umri wa mtu.
Okay. Oa shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Uko na Tembo.
Niko na Tembo nyama hapo.
Shwari brother.
Ya fresh na ya bomba kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, sisi tumetokea Sumbawanga Ushuani Media, tumekuja kutembelea kiteputepu ambacho kinapatikana hapa. Stori nyingi mtaani tumezipata na tumeona mitandaoni wanazungumzia haswa kiteputepu kwamba hapa pia ama baadhi ya wasanii wanafika kuja kushuti, waigizaji na waimbaji. Pengine hili lina ukweli bwana Tembo?
Na hakika maana nisha kumuona Mbosso akija kurekodi wimbo wake hapa ule wa Tamu.
Au la tamu?
Ndio.
Wakati Mbosso anakuja hapa ulikuwepo hapa hapa kijiweni au ulipata taarifa kwa sababu wewe upo mbali ikabidi usogee hapa kwa sababu ni mazingira yako?
Hapana, walitumia serikali ya mtaa kwa ajili ya kuwasaidia ili wachukue movie kwa sababu wanaleta ujumbe kwenye nchi. Kwa hiyo maana aliomba kwa bwana tunaombeni kwa kipande kichache tuchukulie movie. Ndio.
Na mbali na Mbosso pengine kuna watu wengine wanafika mazingira yako kuja kushuti.
Kama Sifaeli naye aisha kufika hapa kutengeneza video yake hapa. Wengi wengi tunawaona wakifika hapa
Sifaeli Mwabuka, mwimbaji wa nyimbo za gospel, eh?
za Injili. Na wengi huwa wanaona wakifika hapa wakiigiza, wengine wakitengeneza kwaya, wao wanatengenezea hapa wengi wengi sana.
Katika vyote hivyo umewahi kubahatika hata kimoja kushutiwa au kuonekana?
Mimi hapa kipindi fulani wakati daraja limekatika ile la mara kwanza ambalo lilijengwa kwanza kabisa, nishakubahatika kuchukuliwa na TV wakati kwenye uokozi wa daraja, maana wakati daraja linakatika maji yalikuwa yamefika usiku. Yalifika maji usiku, kwa mimi nikawa ni kama mtu ambaye niko karibu na, maana mimi nashughulika hapa na shughuli zangu za biashara zangu ndogo ndogo hizi. Kwa maana wakati inaanza kukatika hiyo daraja, sisi nikawa kama mtu wa kwanza kwenda kukimbilia kwamba nikaliokoe, basi ikashindikana. Mwisho wa siku maji yakawa mengi akakata daraja.
Okay, sasa tuzungumzie kuhusiana na tabia za daraja. Tumeona watu wengi wakifika darajani wanashuka kwenye pikipiki, wanasukuma pikipiki, wa baiskeli wanashuka kwenye baiskeli, wanasukuma baiskeli. Hiyo ni hofu ya kudumbukia ndani ya mto au ni utaratibu wa maeneo ya daraja?
Serikali ilipokuwa kuletea mpango huu, ilikuwa ina mpango maalum kwamba ni kwa ajili ya watu wanaopita kwa miguu. Kwa hiyo ina maana pale pikipiki inapokuja isiendeshwe ili daraja liendelee kuwa imara daima. Kwa ndio maana akaweka utaratibu kwamba hairuhusiwi mtu kuendesha pikipiki darajani ili asukume ili daraja liendelee kudumu.
Kwa hiyo tumeona pale kuna faini pia kwamba 50,000. Imewahi kutokea mtu akapanda baiskeli ama pikipiki akapigwa hiyo faini?
Mwandishi hujasoma vizuri. Faini ni shilingi 500,000.
Ni 500,000.
Miaka 2 jela.
Aha, jichanganye. 500,000, si ng'ombe huyo. Kwamba mtu yote ambaye atakiuka taratibu za hapa, kwa maana mtu yote ambaye hatapanda pikipiki yake ama baiskeli alafu anavuka ili daraja, faini yake ni shilingi 500,000 ama miaka 2 jela. Aha, tuzungumzie sasa kuhusiana na tabia ya huu mto mpaka daraja ili kawekwa. Tabia ya huu mto ndo upo hivyo au kuna kipindi ambao unajaa?
Ndio, mto unajaa na unajaa kuzidi kiasi, ndio unatengeneza hadi mafuriko ya wilaya. Mvua zikinyesha sana Mbeya Tukuyu huko mto unajaa sana na unajaa hadi juu. Ndio maana hata daraja la kwanza likakatika kainua tena ili kidogo. Ikapanda juu kwa hatujajua mwaka kesho, ila mwaka huu tumepona kidogo.
Kwamba kuna mwaka ambao mvua ikinyesha maji yanajaa yanagusa mpaka usawa wa hilo daraja.
Ndio.
Ni hatari. Tupo Kyela. E bwana, Kyela moja kati ya sehemu ambao kuna tambalale tu, na ndio maana Kyela baiskeli nyingi sana kutokana na huku hakuna milima, na kwa hiyo mvua ikinyesha Tukuyu wao wako ukanda wa juu. Kwa hiyo mvua zikinyesha upande ule kule Busokelo, Tukuyu, ndugu zangu wa milima ya Livingstone yuko karibia na Makete, mvua zikinyesha maji yote yanakimbilia Kyela, si ndio?
Hiyo ni sahihi.
E bana, noma sana. Niko na mwanangu Tembo hapa. Sasa bwana Tembo, kitu pekee ambacho nitamani kujua pengine, watu wengi wanajua ili daraja lilijengwa miaka mingi sana iliyopita, na kwa haraka haraka nimesikia hapo umenielekeza kwamba daraja liliwahi kukatika na lilivyokatika serikali ikarudisha tena daraja kwa kuinua juu. Kwa hiyo kuna mabadiliko yalifanyika hapa katikati.
Ndio. Hii daraja ilijengwa mwaka 2002, la kwanza kabisa mwaka 2002 ndipo lilipojengwa kwa msaada wa serikali ili watu kuunganisha kijiji na kijiji, watu wapite hapo. Ndio.
Kuanzia kijiji pengine cha kwanza mpaka cha mwisho ndani ya wilaya kwa kidogo unavyojua wewe, ni madaraja mangapi ambayo yameunganisha ukanda ule na huu huku
Kuna daraja kubwa ambalo liko chini kule ambalo ni la kijeshi.
ambalo na lenyewe ni kiteputepu?
Hapana, ni daraja tu la magari la kawaida ambalo ni la kijeshi, imejengwa na vyuma. Ndio kinakuja kufuata daraja hili hapa la Kunesa hili. Ndio tunafuata lingine liko boda pale. Boda lile la magari ambayo inaunganisha kwenda Malawi. Ndio tunakuja kufuata tena daraja kama la Kunesa kama iliko Kasumuru ambayo inapeleka Ngana.
Okay.
Ndio.
Nasikia ni kubwa kidogo kuliko hili.
Haya yanaendana, ila ili lile inaonekana kama ni refu zaidi.
Okay.
Kwenye utaratibu wa kuvuka, kuna wageni wote ambao wanafika mazingira haya hapa, pengine anataka kuvuka kwenda upande wa pili akashindwa, ana akahitaji msaada?
Hakika na wengine huwa wanashindwa kuvuka kabisa kwa sababu wanakuwa na kizunguzungu baada ya kuyaona maji.
Okay.
Baada ya kuona maji wengine huwa wanaogopa, kizunguzungu kinawashinda, wanarudi. Kuna mwingine mmoja siku moja dada mmoja kama maji usikati hivi, akabebwa na pikipiki akaenda ng'ambo kule, akafika ng'ambo akazimia. Akampepelea akapata afueni, akaenda huko alikokwenda, kurudi tena akamfunika na vitenge juu, akambeba kwa pikipiki tena kumleta ukazimia. Kwa hiyo ndo changamoto za daraja jinsi zilivyo. Kwa hiyo kama mtu hajazoea huwa hana utaratibu wa kuvuka hapa. Wengine wanaogopa anaishia huko kwa bwana huko siwezi nikaenda. Maana anaogopa ni daraja, lakini daraja haina tatizo lolote.
Aise, ni hatari. Ni kweli na mimi nimepita pale kidogo, wengi ninakuwepo nakaza moyo wanaume. Hatari sana. Aha, kitu kingine ambacho nitaka kutamani kujua, kuna zile historia kwenye vitu ambavyo vijengwa zamani ikiwemo madaraja, pengine kuna mito, wanakuambia pale ukifanya hiki kuna hiki kinaweza kikakutokea, pengine kuna historia yoyote ambayo inahusiana na mambo ya desturi, yani ya mila. Daraja letu hili linahusishwa na vitu vyovyote.
Kwenye mila sisi hapa hatuna ise. Maana masaa yote huwa tunapita hapa kwa free tu, muda wote pale tuko huru. Ila issue tu ni kuendesha tu, usiendeshe darajani. Basi ndio tunachokigombania sisi wote, ili kuitunza mali ya nchi. Maana hiyo ni kitu cha nchi. Maana usije ukaingiza hasara serikali kwa ajili ya kuendesha hapo. Kwa hiyo ukaingia tu na mzigo wako ukaendesha ukavunja mbao, serikali inaingia hasara, sio kwamba sisi ndio tunaingia hasara serikali. Tutakosa madawa hospitalini kwa sababu ya daraja moja. Unatoa hela kwenye madawa unaileta tena kwenye daraja, inakuwa haifai.
Kwa kumalizia, pengine Bwana Tembo, ni kuache uendelee na shughuli zako. Unawaambia nini Watanzania na serikali kiujumla? Tuanze na Watanzania ambao wanapatikana katika wilaya hii, lakini pia na ambao wako nje ya wilaya ya Kyela.
Kikubwa ninachowaambia tu Watanzania wenzangu kwamba kulinda mali ya ndani ni muhimu. Maana ni rahisi sana kulinda mali ya ndani ili tujenge vitu vyetu viendelee kuwepo. Na maana huu ni utamaduni wetu. Na watu wengi tunapata wageni kupitia daraja. Na kwa mfano kama sisi wengine tuna tubanda twetu pembeni hapo, tunauza vipipi vyetu hapo, mtu akija kushangaa daraja anaingiza hata energy, siku inaenda. Kwa hiyo tukitunza mali yetu ya ndani ndipo sisi wenyewe uchumi wetu unaonekana. Kuiambia serikali, mimi nasema tu labda nishukuru serikali kwa hili, maana kusema nitaiambia serikali kwa namna nyingine hapana. Nitaishukuru serikali kwa sababu imetufanyia hivi. Ila tu ninachoiomba zaidi kwamba labda kama kunaonekana kuna tatizo kidogo kutufanyia maboresho. Kwa sababu kuna wakati fulani unaweza kukuta mbao zimekatika, huwa sisi wenyewe wananchi ambao tuko karibu hapa, ili tusiendelee kupata tatizo, huwa tuna clear namba mabanzi tunaweka pale, lakini ambayo sio usalama kwa ajili ya mvukaji. Kwa hiyo ndio hilo tu kwamba serikali huwa inatuangalia kwa jicho lingine kupitia daraja, si unajua?
Nashukuru sana Bwana Tembo, nakubali.
Aile.
Bwana, nimemaliza hivyo na Bwana Tembo, mwenyeji wa daraja aina ya Kiteputepu, au sio bwana? Yeye yuko hapa muda wote, anakuambia ndo ofisini. Kwa hivyo basi kila kitu kinachofanyika mazingira haya yeye anakiona kwa asilimia kadhaa. Lakini pia Bwana Tembo anakuambia pia serikali anaishukuru kwa sababu daraja limekuwa moja kati ya vivutio, lakini pia limefanya pia Bwana Tembo ofisi yake ionekane, kwa sababu sisi kama Ushuani Media tukifika hapa sometime tunanunua ka energy, alafu ndo tunaamsha zetu. Noma sana. Niko na Tembo, mtu mkubwa, bigi, au sio bwana? Tembo unajua ni mnyama mkubwa sana. Sasa sijajua jamaa na kamwili kadogo hapa anajiita Tembo.
Ni ubini. Ni ubini.
Noma sana. Bwana, nataka nipige story na baadhi ya watu ambao wanavuka pale darajani, lakini pia waniambie wao wanazungumziaje la daraja letu la linalopatikana wilayani Kyela, lakini pia wakiwa kama wenyeji kuna mazingira yoyote ambao ni tata kwao au kuna uzuri wowote wanauona upande wao. Mimi naitwa DJ Mwasa, niko na mwanangu Tembo, nyuma ya kamera anaitwa Dan.
Mimi kwa majina naitwa Steve Chindele Mwansasu, ni mkazi wa Lupembe huku huku.
Unatokea Lupembe.
Natokea Lupembe huko ng'ambo, kivuka hapo kona ndo mtaani kwangu.
Ni mara yako ya ngapi kuvusha pikipiki au kuvuka na mteja hapa?
Mara nyingi yani sihesabu, yani ni mara nyingi yani mara nyingi kinoma.
Kwa siku unaweza ukavusha watu wangapi au unaweza ukavuka mara ngapi per day?
Hata mara 10, yani inavyotegemea na abiria nawapata. Hata ikiwa mara 100 ni mimi yani.
Ni wewe. Ila ni kawaida.
Kawaida lazima nipite hapa. Maana huku mimi nafanya biashara ila nakaa hivi town. Kwa lazima nivuke hapa.
Tumeona sheria pale ni kwamba lazima ushuke kwenye pikipiki ndo uvushe pikipiki yako. Na nimeona pikipiki hamna malipo, mnavuka kawaida. Pengine hilo unalizungumziaje wewe?
Maana tumeambiwa kuvuka ni bure, ila lazima usukume. Kwa hiyo ukikiuka usikiendesha unaonekana kama ni mkorofi yani. Wao mshakiuka maagizo ya serikali hivi.
Unawaambiaje bodaboda wenzio ambao pengine wanaona hili ni uonevu?
Mimi naona kama hivi yani waheshimu kwanza serikali mwanangu.
Nishapanga yale maagizo kama hivyo yani. Kwa yani hili daraja si muona mbao hizi hapa. Kwa hiyo wakikwambia kwamba si usiendeshe, na maana kuna uzito wenyewe wamepima. Kwa hiyo ukiendesha unaenda kadumbukia na pikipiki mtoni.
Sawa sawa.